Kupashana taarifa kubwa ambazo sisi tunaipa mijadala mikubwa ambayo wewe inakupa faida popote pale ulipo. Kile ambacho unajiuliza hapa unapata majibu ya moja kwa moja. Ninayokaribisha mimi ni Idi Nonga, nipo na wachambuzi nguli kabisa, magwiji kunako namba 10. Kulia kwangu yupo mwalimu wa mpira Teacher Tigana Lukinja na mchezaji wa zamani wa timu mbalimbali zile ambazo wewe huenda unazifikiria kuzichezea siku moja ama zingekuwepo zingekuwa ni ndoto ya watu wengi. Mojawapo timu ambayo wanaipenda mpo wangu mimi ilikuwa ni Majimaji Wanalizombe. Kwa mpo nakutamani sana.
Pale Lizombe.
Yaani unatamani kucheza Majimaji? Au unatamani nini?
Yaani ingekuwepo Majimaji mpaka sasa hivi, mimi ndio timu ya ndoto yangu.
Ah.
Timu ya Majimaji. Kwa mimi mpwa kwa Kinjeketile Ngwale, wana historia kubwa nchi hii.
Kwa Kinjeketile Ngwale.
Wilson John Oruma.
Ah.
Wewe ungekuwa mchezaji ungetamani kucheza timu gani Oruma?
Eh?
Wewe ungekuwa unautwanga au timu ile inaitwaje ile? Ugimbi.
Ugimbi kiwanja hicho.
Ugimbi ni
Uwanja. Ah, ni kiwanja.
Kiwanja chetu Kurasini.
ah.
Ungetamani kucheza timu gani? Usiseme Yanga sasa. Au
Ano, sasa mambo ya kutamani, of course coach, kutamani kucheza Kariakoo nafikiri ni dream ya wachezaji wengi.
Ah, kwa hiyo Simba na Yanga mojawapo pale.
Yaani kwa sababu Kariakoo kwa mpira wetu ni kilele.
Ah, umetoboa.
Sio?
Top Tire.
Yaani ni kilele cha mafanikio ya mchezaji.
Umetoboa pale.
Kwa hiyo nafikiri ni dream ya kila mchezaji. Lakini of course mimi nilikuwa na uwezo wa kucheza timu nyingi. Hata timu yangu ya nyumbani, Biashara,
Biashara Mara.
Biashara United Mara. Tari bana.
Hatari. Nilikuwa naitamani ile.
Iligi ishakuwa na timu na timu bwana.
Ninakumbuka ile biashara wakati ilicheza shirikisho Afrika.
BMU.
Yes, hii juzi sasa.
Yeah. Kulikuwa kuna ile sakata la timu nasafiri au haisafiri. Tulimpiga mwenyekiti sia kwa kiongozi mmoja akanasema, nyinyi mlisema hatushindi sisi, mmeona sasa.
Mbwembwe nakshi na vijigambo.
Bwana ni Wilson John Oruma, gwiji mwingine ambaye anapatikana kwenye namba 10, mmoja kati ya watu muhimu ama viungo muhimu kwenye maendeleo ya mpira wetu. Sasa na mada ya leo inahusu shirikisho la soka Tanzania TFF, na yeye amepiga koti mpu wangu, umeliona lile la TFF. Huu usha clear interest ya Oruma, kuna maswali inabidi usiwe unamuuliza huyu. Tumuache.
Atajibu kwa uweledi.
Wewe umewasha hiyo.
Ili sio koti la TFF.
Ah, timu ya taifa.
Vipi Nonga? Hili ni koti la timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars.
Lakini timu ya taifa ya Tanzania ni timu ya taifa ya Tanzania, lakini TFF ndo baba na mama.
Sasa kwani TFF kuna sehemu waingii kwenye mpira wa miguu?
Anaingia, lakini timu ya taifa ndo kama yeye wameishikilia.
Timu ya taifa ni ya kila Mtanzania, shehe.
TFF ndo kama kila kitu pale.
Timu ya taifa ya Tanzania ni ya kila unless wewe sio Mtanzania. Unless
Na hata usipokuwa Mtanzania utakuwa hilo taifa uliopo lina timu yake ya taifa, kwa ni ya kwako.
Nisiwe?
itakuwa ni ya kwako.
Bwana, kubwa zaidi kwenye kick off number 1 tuna tazama kile kinachoelekea kuelekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwezi wa 8 wa shirikisho la kabumbu hapa nchini TFF tarehe 16. Wagombea wa nafasi mbalimbali leo ndio mwisho Juni 20 kurudisha fomu. Hutosikia mgombea mwingine tena anaruhusiwa kwenda kuchukua fomu ikipita siku ya leo. Sasa habari kubwa ama swali kubwa inahusiana na mmoja kati ya wagombea wa nafasi ya urais ambao wametiania, bwana Injinia Mustafa Humbi, ambapo yeye jana ameweka press conference ama amezungumza na waandishi mbalimbali wa habari akizungumzia mambo makubwa mengi ambao wanahusu mchakato huo wa uchaguzi. Lakini moja kati ya jambo kubwa ambalo mimi nimeondoka nalo, anasema 500,000 yake haiwezi kwenda hivi hivi, lazima ataipambania itarudi ile 500,000. Lakini kingine ambacho amezungumzia ni huo mchakato wa endorsement ama watu ambao wanakudhamini wewe uweze kuwa na sifa za kuwa mgombea wa nafasi hiyo ya urais, na kwa mujibu wake anasema za endorsement 47 zote ambazo zipo zimeondoka. Lakini cha kujiuliza, yeye akiwa ni mmoja kati ya watu ambao wapo kwenye kamati ya usajili wa klabu ya mashindano klabu ya Yanga, hata ndugu zake wamemnyoa. Yaani kama umeenda kupiga kura, kuna mgombea mmoja wa chama kimoja alipiga kura akasema, hata mke wangu familia yangu haijanipigia kura hata moja.
Hiyo ni marehemu mzee Lyatonga.
Ah, Mrema. Watu wakamchinja. Anasema hata wewe mimi nyumbani nakufukuza mke mwenyewe.
Maana sasa kama alipata sifuri ina maana hata kura ya wife hakupata.
Kaka, mimi nikirudi nyumbani ya kwanza sikukute. Mimi na wewe kurudi nyumbani nafunga zangu milango.
Ah, sasa hiyo inahusiana nini?
Yaani wewe tunakaa wote ndani mu nipigie kura kweli?
Nakupenda kama mume wangu lakini sio kama
Hapa
Kama kiongozi. Na anaweza kama amekufanyia assessment kama umeshindwa kuongoza familia ndani vizuri, unaendeje kwenye majority?
Alo utoshi.
Mwanamke yupo kweli nchi anakwambia hivyo?
Sasa si ndio, sasa usianaona utoshi.
Anakwambia bwana wewe mume wangu mimi nimekuona wewe hii nafasi utoshi.
Mimi anakuwa yuko honest, sio? Anakuwa yuko ni mkweli tu kwamba kweli unatosha kuwa mume wangu.
Bwana wewe.
Kwenye nafasi hiyo.
Lakini hapa
Alafu wapo watu waoga kupoteza kura yake. Yaani anataka avote kwenye level yote ya voting, lakini angukie kwenye upande wa ushindi. Sasa anaweza kutathmini Nonga yukoje hapa, hata nikiweka nani yangu
Bwana huyu
Nitakuwa nimetupa.
nimetupa, alafu mimi nitachaguliwa kiongozi na watu wengine, ngoja na mimi niende upande huu.
mimi nataka nimchague. Kwenye kick off number 2 tutatazama mwendelezo wa fainali ya michuano ama mchezo wa NBA ambapo Indiana Pacers wameshinda mchezo alfajiri ya leo dhidi ya OKC. Sasa games zimekuwa zimetai ama zimekuwa sawa ya 3-3, na mchezo huo sasa utaenda kwenye mchezo wa 7 ama game 7. Kwenye kick off number 3 ni mtazamo wa vichwa mbalimbali vya magazeti katika gazeti kubwa la kimichezo. Baadaye utatazama ama kuliona ni gazeti lipi ambalo tutakuwa nalo. Kwenye review ni michuano ya kombe la dunia la vilabu kule nchini Marekani. Al Ahly kwa mara nyingine tena leo wamepoteza mchezo wao katika michuano hiyo dhidi ya moja kati ya timu nzuri kabisa kutoka kule nchini Brazil. Je, kocha wao mpya ameanza vibaya kwenye michuano hiyo? Vipi kuhusiana na michezo mingine ambayo imechezwa na leo pia kuna michezo mingine, bila kuisahau ligi kuu soka Tanzania bara weekend hii tena kwenye viwanja mbalimbali watu bado wataendelea kucheza. Simba Sports unafahamu anacheza na nani, ama Yanga Afrika, Azam sambamba na vilabu vingine vingi. Profile, login, mtukati, vyote hivyo vipo kunako namba 10. Kama ambavyo nimekwambia, mimi naitwa Idi Nonga kule Instagram na mitandao mingine ya kijamii ukiniandikia kwa jina la Idi Nonga underscore unanipata. Wilson John Huruma ambao yeye anasema hayo mambo mpo, anasema yakashamaliza na kurusha leo. Huyu ukiandika Wilson Huruma ama mzee wa Jambia unampata, lakini pia mpo wangu Tigana TZ.
Bana pale Al Ahly. Al Ahly amechukua 2-0 kutoka kwa timu ambayo imekuwa maarufu sana hapa Tanzania, ikiwa tu watu wenyewe hawaifahamu, lakini hiyo timu yenyewe ni maarufu hapa kwa sababu ya jezi zao huwa zinavaliwa sana sana sana.
Safi kabisa. Kila ukizunguka
Lakini mtu ukimuuliza bwana, hii jezi ni timu gani?
hatari. Hii timu gani?
Kwenye wimbo mmoja wa Dogo Pattern, sio, kuna mstari anasema ameachwa na demu wake wa Buza huko kwa sababu ameshindwa kumnunulia jezi ya Crefisa.
Crefisa
Jezi ya Crefisa, yani
Mali imeacha mtu.
imemnyima penzi jezi ya Crefisa ambayo sasa inavaliwa na timu ya Palmeiras ambayo jana ndo imemfunga Ahly bao 2-0.
Mali imeacha. Palmeiras. Kwa wale ambao wanavaa jezi za Crefisa, timu yenu imecheza jana. Timu yenu jana imeshinda. Hivyo unajua kama wana soko Tanzania wale mabwana?
hawajui,
Sijajua.
Yaani ingetokea mjanja mmoja angekuja kupiga tua moja hapa.
hawajui.
Watu wangeokota. Huruma, piga mambo haya. Walete wale watu.
Tafute partnership tuwauzie jezi original au TIE ambayo naamini itakuwa inatoka huku kwa macho madogo.
Hii ambayo macho madogo, ukienda Kariakoo unazikuta nyingi. Kuna mmoja kanasema kipi kinakufanya uone umefika Kariakoo? Anakuambia bwana uko na jezi za Crefisa watu wamefanana kama nyoka. Uje umepo Kariakoo.
Ticha leo amenipa story moja. Alimuona boda boda. Ticha mtupe ile story bwana.
Mambo sio mengi.
Nimecheka sana ile story.
Crefisa, yes, nilimuona bodaboda, mtu wa huduma usafiri kwa kutumia pikipiki. Yeye kavaa Crefisa ya rangi yake ya kijani, amepakia abiria mshikaki ile. Sasa mimi nikauliza, nikajua labda timu ya mpira ndio inaingia uwanjani.
Bwana, vipi?
Akaniambia yeye ajuani na hao, hawa ni wateja kama wateja. Nilipouliza wale na nikauliza na hii timu ni ya nchi gani, hawajui.
Kwa hiyo wamekutana tu wote watatu kwenye bodaboda, wamekula Crefisa.
Unaona?
Crefisa.
Crefisa, bwana Mechi iko wapi? Na mimi ndo nawaambia bwana, timu yenu imecheza jana ya Palmeiras na imeshinda dhidi ya Ahly. Sasa tuende kwenye eneo kubwa sasa la kwenye mjadala wetu wa kick off number 1. Kama ambavyo nimekwambia ni mbilinge mbilinge, sarakasi na kipute kikubwa kuelekea uchaguzi mkuu wa TFF ambao utafanyika tarehe 16 ya mwezi wa 8 kule mkoani Tanga. Waja leo waondoka leo. Sasa mmoja kati ya wagombea ama watia nia kwenye nafasi ya urais kunako shirikisho hilo, huyu hapa Mustafa Himba, jana alimwagika mbele ya waandishi wa habari. Tumsikilize hapa, ndiye ambaye anafungua mjadala wetu.
Kwa maana hiyo, kama mwenyekiti wa uchaguzi alikuwa analijua hili au kwa kutokujua, asingeitisha au asingeutangazia umma kwamba tukachukue fomu. Maana yake anajua sisi tunaenda kuweka pesa ambayo haina mwendelezo wowote. Kwa hiyo kwenye hili inaonyesha kuna changamoto pia. Lakini tukija kwenye issue za endorsement, endorsement ni mchakato wa uchaguzi. Endorsement ni mchakato wa uchaguzi. Hii wazungu wanasema kuna pre na post, si ndio? Au before, after, before, after, before, during and after. Kwa hapa endorsement ipo kwenye during. Sisi tunaelewana? Endorsement ipo kwenye during election phase. Kwamba unaponipa hii form inabidi nikatafute endorsement. Sio mimi nije kuchukua form kwako kabla hujatangaza uchaguzi. Hii inamaanisha kwamba kuna watu au baadhi ya wagombea walipewa hii form kabla au walipewa endorsement kabla. Sasa sijajua, lakini tutaeleza nini motive ya watu kupewa endorsement mapema na nini motive ya mtu kuja kutangazia umma tuchukue form ili hali anajua kwamba hizo endorsement zimeshachukuliwa. Na hapa inaonekana kwamba kuna ulaghai kama nilivyosema, na naweza nikasema ni wizi, kwa sababu huwezi ukatuambia tuje tuweke hela wakati unajua automatically sisi hatuwezi ku proceed popote. Kwa hapa kuna namna ya kujua, lakini pia kwa taarifa zilizopo, hizo taarifa zinaweza zikathibitishwa na vyombo ambavyo vinaweza vikafanya kujua hiyo taarifa. Hizi endorsement zilitolewa kabla ya hata hii form. Sasa kama nilivyosema, uchaguzi ni mchakato. Sasa kama kuna endorsement zimetolewa huko, nini maana sasa ya kutangaza uchaguzi? Kwa automatically uchaguzi utakuwa, ungesema kwamba uchaguzi wa kwenda kwa mtu mmoja tumalize. Naomba nisisitize yafuatayo kwamba hiki ambacho tumekiitisha au tumekisema hapa kwamba hatutanii, na wala mimi sijawahi kutania, kwa sababu haiwezekani uje uniitie nije kuweka hela yangu ambayo haina mazao. Mimi nachokihitaji na nachokiomba, uchaguzi uwe huru, uwe wa haki, uwe wa wazi, kwa sababu hiyo ndio maana ya democratic leadership. Tukienda kwenye autocratic leadership, maana yake hiyo haitakiwi, kwa sababu kwanza nchi yetu hairuhusu hizo issue za autocratic. This is a democratic country, si ndio? Kwa hiyo pamoja na ambao amesema mwanasheria wangu, mimi nitaenda na nitaendelea kudai haki yangu, na nina uhakika haki yangu nitaipata. Kwamba kama nilivyosema, mimi ni mdau wa soka, ni mdau wa mpira, najua taratibu zote za mpira. Na kwenye hili ndio maana nikasema nitatafuta haki yangu kwa kufuata utaratibu sahihi. Hamtokuja kuniona nimeenda mahakamani.
Mustafa Himba huyo mtiania nafasi ya urais kunako shirikisho la kabumbu hapa nchini TFF amezungumza mambo mengi, lakini kubwa zaidi ambalo limeshika vichwa mbalimbali vya habari ni suala la endorsement, ama watu ambao wanakudhamini wewe uendelee kuendelea kuwa kwenye mchakato kama ambavyo kanuni na taratibu za uchaguzi huo ambavyo zinahitajika. Sasa hiki ambacho nimekizungumza muda mfupi ujao, kiongozi mwenyekiti wa zamani wa klabu ya Yanga Mshindo Msolla, yeye amerudisha fomu ya urais na amekula endorsement 5. Kama kajibiwa, ambapo kama kaua mjadala wetu wenyewe wote Msolla. Wewe unasema 47 hakuna, Msolla kapata 5. Nini kinatafutwa hapa?
Yeah, kuna nani, I don't know kama ni kuto kujua au inafanyika makusudi.
Nilikuwa nasikia ile kwamba endorsement, kata endorsement 47 imebaki endorsement moja peke yake,
Kwamba watu 47 wamepita nazo zote,
yaani 46.
46.
46, zote watu wameondoka nazo moja.
Kwa hiyo imebakia endorsement moja. Hiyo nimeisikia na inakwenda sana, watu wanaizungumza sana na imezua mijadala mingi sana kwenye vijio vya kidijitali na maeneo mengine. Lakini kwa taarifa nilizonazo ni kwamba ni endorsement 34 mpaka sasa ndo zimetoka, hiyo kabla sijaja hapa, sio? Kwa hiyo ina maana zimebaki 13, umeelewa? Kwa hiyo taarifa ya mwenyekiti wa zamani wa Young Africans Dr. Mbete Mshindo Msolla kwenda kurudisha fomu na kwamba amepata endorsement 5, sio?
Sola
Amepata kuanzia 5.
Amepata kuanzia 5,
kuanzia 5
Yes, 5 ni minimum,
manake ya
ndio minimum,
huko kwenye maximum
kuendelea,
zikizidi
yes, hajaweka ukomo.
manake inathibitisha kwamba sio kweli kwamba zilishatoka endorsement 47, 46.
46 zipo.
Yeah.
Kwa nini mpwa hiyo imetengenezwa hivi? Watu kama wanatafuta ubaya yani.
Okay.
Au ndo nani siasa za uchaguzi wa mpira.
Hapana. Unajua hii mitaala inaletwa kwa kuanzia kwenye panel yenyewe, kwenye shirikisho. Inakuja, fanyeni chombo chenu wakati wa kupata mchakato huo hivi. Mara nyingi tunatumia neno kutohoa kutoka kwenye taratibu za au mamlaka ya juu kuleta kwetu chini. Na kuwe na fair competition au hakupo na fair competition, hii kanuni ya moja kwa moja ya endorsement zisizopungua 5 sio athari. Ushawishi wako kwenye maeneo mengine na zipateje hizo 5 kama mgombea? Sasa kama zimekwenda kwa upande moja kwa asilimia kubwa, maana yake wenye uhalali wa kufanya endorsement wanamwafiki mgombea aliyopo, ndio maana labda wamepeleka nyingi kwake. Lakini katika hali ya kawaida, kwa mfano hapo ukichukua 47 tukiashumu kila mmoja akapata 5 5, ulikuwa na nafasi ya kupata wagombea 9. Sasa wana ushawishi gani kwenye wale ambao mamlaka zinawaruhusu kufanya endorsement? Endorsement zinafanywa na panel zisizopungua 5. Inafanywa na timu za ligi kuu, inaanza na mashirikisho ya mikoa, si ndivyo?
Yeah.
Sasa wewe unaanza na shirikisho la mkoa, inakuja vilabu 16 vya ligi kuu. Unatoka hapo unakuja chama cha madaktari, chama yes affiliated, unakuja chama cha makocha, unakuja chama cha wachezaji, nafikiri Sputanza, chama cha waamuzi.
Zile wale affiliate, makocha, chama cha waamuzi.
Umenielewa? Sasa unatakiwa wewe uwe na ushawishi kule kote ili uweze kupata, kwa sababu hata wale wakishapiga mara moja hawarudi mara ya pili.
Kote huko. Tena imeisha hiyo.
Umenielewa? Kwa hiyo inategemea huko kwenye katika hii situation uko upande gani. Umenielewa? Sasa hii ni kanuni ya uchaguzi, na ndio maana hata yeye amesema ni kanuni ya uchaguzi. Lakini kinachotakiwa kufanyika kwa sasa, through mtu ataingia madarakani kuona kwamba hichi labda ni kikwazo cha volunteers wengi wanaotaka kuivolunteer hii nafasi, basi wakarekebisha kwa mkutano mkuu kupitia hiyo kanuni. Wana uwezo wa kurekebisha hiyo. Bwana sawa, imesema 5, lakini katika hali ya kawaida labda tu reduce tufikie 3. Bado watu wanaweza kumsapoti mmoja kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo pia wagombea huwa wanapaswa kupambana wao wenyewe. Mimi nilicho note, walio wengi wanaibuka kwenye kalenda ya uchaguzi. Yaani ndo anafika hana preparation, hajawahi mshawishi.
Ndio. Hajajiandaa.
Mimi kwa mfano niko Sputanza, ni mwanachama kule Sputanza. Unakuta mtu
Humjui. Au kama unamjua unamuonaona tu.
yes haja share family. Kwa hiyo hii inampa ushindi mtu kiwepesi, umenielewa? Lakini kitu ambacho tu atakayeshinda kwenye hichi, yeyote yule atakayeshinda, tumuombe kwa kupitia mkutano mkuu aende na hoja wakati ujao, labda ili kukatakata maneno mengi kupitia eneo hili kwamba yani ule unawabana makusudi, si ndivyo? Urudi kuangalia kama kanuni inaweza kubadilishwa au kupunguza hiyo namba kutoka kwenye 5 mpaka 3. Inawezekana watu wakagawana hiyo keki ya taifa.
Ukimsikiliza Engineer Mustafa Himba, mengi ambayo amezungumza, mojawapo anasema kama kuna makusudi ambayo inafanyika wakati michakato inajulikana haiwezekani, lakini inatakiwa iendelee Kufanyika. Kama unakuwa mtu ambaye unaenda nyuma ya kile ambacho kinazungumzwa, kama kuna ajenda inatengenezwa hivi, kwa sababu kama alisema endorsement inatakiwa ziwe zimeisha, hazijaisha, hazipo. Kumwattack mwenyekiti moja kwa moja na kusema anahitaji uchaguzi uwe huru, anamaanisha uchaguzi mchakato hauko huru.
Haupo huru.
Ana point.
Mimi ninachokiona uchaguzi ni huru kwa sababu uchaguzi unafanyika kwa mujibu wa kanuni na taratibu watu walizojiwekea wenyewe.
Jiwekea. Yaani sio mmoja akajiwekea.
Sio mtu mmoja
Au kwa sababu mtu akiwa rais anakuwa na influence,
sasa sio mtu kisha kwamba eti kakaa chumbani, watu wameweka hizi kanuni.
Bwana twende hivi na hivi na hivi.
Yes. Umeelewa? Yes, wamekubaliana endorsement hiyo minimum 5 zinatosha. Ukiwa na minimum endorsement 5 ziko 47, sio?
Tano. Wewe bwana wewe chukua tano tu.
Lakini sasa hatutaki kukubana sana kwa sababu inawezekana usiwe na influence hiyo, sio? Lakini kwa sababu tunataka mchakato wa uchaguzi wa kidemokrasia na haki, sio? Tunaweka angalau 5, sio? Sasa kama kwenye 47 hata wewe hata uwezo wa kupata 5 huna, halafu unataka ukawe rais wa TFF, hiyo mimi nafikiri inatia mashaka, umeelewa? Na kwa hali halisi tu namna ilivyo, unajua nilikuwa nazungumza sehemu nikasema endorsement ni kama ATM. Huwezi kwenda kutoa pesa ATM wakati unajua kwamba pesa hujaweka,
Lazima kuweke mipango.
sio?
Mipango lazima iwepo.
Unakwenda kwenye ATM pale kuchomeka kwa sababu unajua kuna mzigo niliweka, si ndio? Sasa ndio ilivyo kwa endorsement. Huwezi kutaka endorsement nyingi wakati kwenye mpira huu hakuna chochote ambacho umewahi kufanya. Unaelewa? Hujaufanyia chochote.
Yaani wewe umeamka tu umeona kwa sababu wachambuzi wanazungumzia kitu fulani, sema mimi kinaweza kukifanya hiki. Kwenye uchaguzi mimi nagombea.
Umeelewa?
Mimi naenda hapa.
Yaani kwa sababu kuna wagombea wengine watu tu wameanza kuwafahamu kwenye huu mchakato wa uchaguzi. Yaani anarudisha fomu, huu nani?
Anasema hey, huyu naye.
Yaani huu nani? Umeelewa? Sasa
Kwa hiyo yule ambaye kwenye mchakato wa usajili anataka kupokea fomu anasema hey, hii anasema bwana huu mchango wa bure huu.
kama
Wewe lete fomu hiyo.
yani na ndio maana unaambiwa wana mpira una watu wake, mpira una familia yake, mpira una serikali yake.
Una familia yake.
Na ndio maana hata ukimsikiliza Engineer Himba hapa anakuambia siwezi kupeleka mpira mahakamani kwa sababu mpira wenyewe una mahakama zake.
Mahakamani
Yaani mpira una serikali yake, una mahakama zake, sio?
zake. Sasa
Mpira una njia zake, mpira una watu wake. Umeelewa? Sasa ambacho mimi naweza nikaelewa tu ni kwamba hawa wote ambao wamekwenda kuchukua fomu, mimi nafikiri labda dhamira yao ni kujitambulisha kwa jamii ya mpira, yani tuwafahamu.
Mimi fulani ili nikija tena
Akija next time tunajua huyu ni
au fulani huyu.
engineer Himba, sio?
Au ndo yule ndo huyu.
Ingawa of course hao wengine ambao wamechukua wanafahamika, Dr. Mbete anafahamika, Ali pia ameenda kuchukua, yes, anafahamika, lakini wengine wanaitumia kama ni platform.
Renato Shija.
Yes, wanatumia kama platform ya kujitangaza, platform ya kujitambulisha, sio? Next time wakija tutawaangalia. Lakini kama ni mtu ambaye uko serious na masuala ya uchaguzi na ni kweli ile posti unahitaji, nafikiri ule mkutano mkuu wa Moshi kule, ule mkutano mkuu wa TFF ule peke yake ulipaswa kukupa picha, sio?
Yaani kipi tunaenda kukiona
Na kuona haya maji kina chake, umeelewa?
naweza
Kwa sababu wanasema ile kabla hujavuka maji unaweka mti kwanza
sio unaingia tu bwana napita hapa.
kujua kina cha kujua kina cha maji hapa anavuka, sio? Kwa hiyo ule mkutano peke yake ulipaswa kukupa wewe test, sio? Na kukuonyesha kwamba bwana, kina cha haya maji naweza nikavuka, sio? Kwa sababu kama viongozi wakubwa wa timu wa vilabu ambavyo vimeugawa mpira wetu huu kwenye pande mbili, kwa maana ya Simba na Yanga, Wote imefika hatua wamekubaliana. Hawa watu mara nyingi huwa hawakubaliani kwenye vitu vingi. Hata ili swala la juzi hapa sisi wote ni mashahidi. Kukubaliana, ikifika siku wamekubaliana, ujue kweli hilo jambo ni kubwa, sio jambo la kawaida. Sasa imefika, yes, so imefika hatua Simba na Yanga wote wamekubaliana kwa bwana, twendeni na
Sio la kawaida. Wallace Karia president.
yes. Umeelewa? Kwa hiyo ukiwa unataka kugombea, hiyo peke yake ilipaswa kukupa picha.
Kwamba hapa maji marefu haya
Sasa ukianza kusema eti oh, nimetoa 500,000, hela yangu haiwezi kwenda, wewe utakuwa umeamua kutoa pesa ya uchakavu siku ya uchaguzi.
bure.
Umeelewa? Maana kuna mtu anasema oh, siwezi kutapeliwa. Wewe hujatapeliwa. Ukitapeliwa hujui, unajua.
Ndio.
Sio?
Yaani unasuka sema hey, shaondoka.
Sio? Lakini mazingira umeyaona, mafanikio ya Karia kwenye mpira wa nchi hii unayajua. Alafu ukaamua kutoa 500,000 ukachukua fomu ya uchaguzi, wewe hujatapeliwa. Wewe umeamua kutoa pesa ya uchakavu siku ya uchaguzi bwana. Watu ambao mtahusika kwenye siku ya uchaguzi, basi kuwe na korosho kidogo, kuwe na vinywaji baridi.
Ndo zile kwa kitabu unasema da zile karanga zangu zile. Kuna mtu ale maji yangu yale. Teacher, kumekuwa kuna mabadiliko ya upepo wa ghafla.
Yeah.
Unajua ambacho Huruma amezungumzia Simba na Yanga wenye wale viongozi wao wa juu kabisa wale wali Windows ama walimpendekeza. Ama unaweza kusema kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu mimi zikizungumza hizi timu ndo yani ndo kila kitu kwa timu nyingine hizi.
Zina ushawishi.
Kumekuwa kuna mabadiliko hapa, wengi wanahusisha na ambayo yalitokea ule mchezo wa dabi, si uchezwe usichezwe, ndio kumeibuka na hiki ambacho wengi wanaamini sasa kwe na sura mpya kwenye uongozi wa juu wa TFF. Isingekuwa hivyo tusingekuwa tunazungumza haya ambayo yanazungumzika hivi sasa. Mijadala kuwa mikubwa, bwana atoke asitoke.
Hapana. Tunaangalia muda. Ule mkutano mkuu ulifanyika, ilikuwa ni Januari. Mkutano uliofanyika Moshi.
Ulikuwa ni mwisho wa mwaka au Januari?
Ilikuwa mwisho wa mwaka hivi.
Yeah.
Mwisho wa mwaka.
Yes, alafu aliingia na miaka 3 nyuma. Ina maana 2021, 22, 23, 24 na undo 25. Huwezi kumwasesi mtu kwenye mabaya na kumpush kwenye upande wa mabaya kwenye tukio moja. Umeishi naye miaka 5, kama kakukosea mara moja, unatoa kabisa utu kwamba huyu mtu mimi kwangu ni threat, simuhitaji. Utakuwa na wewe uko sahihi. Umeelewa? Utakuwa haupo sahihi. Kwa hiyo sitaki kusema kwamba upepo huu mdogo wa mara moja uliohusisha dabi ndio ukaondoe credibility ambazo klabu hizi zilikuwa zinampa kama sehemu ya heshima. Kwa sababu walinyanyuka wao wenyewe kwenye mkutano wakiwa na dhamira nzuri tu kwamba bwana, sisi mapapa wakubwa wenye ushawishi wa football yetu tunaliona hili. Lakini leo mtu akinyanyuka akakwambia bwana, kupitia hili kosa moja la hapa, basi sisi si ndivyo, dabi haijachezwa kwa wakati, wewe you are no longer mtendaji mzuri kwenye nafasi yako. Hapana. Yaani ukitaka kufananisha mazuri mengi huwa anameza maeneo yenye udhaifu. Sasa ukienda kuchukua vitu 10, yeye alikuwa na manifest yake ambayo anaita First 11, mimi nilibahatika kuiona. Kule ndo pa kumfanyia accountability, ili umetimiza, ili mbona uliahidi vitu hivi wakati unaingia umetimiza.
Bwana iki.
Lakini kwa haraka mwenendo wa football wa Tanzania kwenye ngazi ya vilabu na national team, timu mbalimbali zinatosha kabisa kumuelezea vizuri mgombea. Kwa hiyo kama vilabu hivi vikubwa viwili vitakuja kumgeuka kwenye hatua hii ya mwisho, bado havitendi haki. Yes, sio sahihi kwa labda kwa kosa moja, wakati wewe mwenyewe umeshawahi ku acknowledge kwamba huyu mtu kwa ubora wake anatupeleka nchi ya ahadi, alafu leo ghafla urudi kwamba basi una withdraw ile kauli ya mwanzo. Yes.
Ndo mambo ya teknolojia. Technology. Sasa hivi inaonekana kumekuwa kuna wale heavyweight competitor kwenye ile eneo kubwa, ukimtoa Ali Mayai, Shindo Msolla, huyu hapa ameingia. Kama meza inatikiswa hivi, kama watu wameamua sasa hivi. Naweza tukashuhudia uchaguzi wa kihistoria na mkubwa wa TFF mwaka huu. Tuna miezi miwili tu hapa. Wilson John Huruma.
No, kwangu inaongeza mvuto.
Na anajua kama watu kumbe wanatamani hapa. Wanapataka hapa.
Kwangu inaongeza mvuto, sio? Inaongeza mvuto. Lakini I don't believe kwamba Kwamba kutakuwa na ushindani mkubwa. Mimi siamini hicho. Mimi siamini kama kutakuwa na ushindani mkubwa. Na kutokuwepo na ushindani mkubwa ni kwa sababu ya yale makubwa ambayo so far Karia ameyafanya kwenye mpira wa nchi kwenye nafasi yake. Sio, umeelewa?
Nakuelewa.
Yes, yale Karia ambayo so far ameyafanya kwenye nafasi yake. Nimekumbuka, nimemwona Mzee Tenga hapo. Nimekumbuka story moja. Alikuwa anazungumza sehemu, sikumbuki ni wapi. Alikuwa anasema yani hata yeye anashangaa namna ambavyo kwanza sasa hivi timu zetu nyingi zina qualify. Sio, zina qualify kwenda kwenye mashindano, kwenye level ya juu ya mashindano. Sio, mwaka huu tuliweka record ya kuwa timu tatu peke yake kutoka barani Afrika ambazo tumequalify kwenye mashindano 7 tofauti ya CAF. Sio? Ni sisi, Morocco na Senegal. Sio? Sasa Senegal na Morocco ni giant.
Exceptional.
Ni giant wa football ya Afrika.
Waache hao. Watu hawastuki hao.
So hata yes, hata kuwa hapa hustuki.
Sawa tu.
Umeelewa? Lakini sisi Tanzania kuingia hapa ni obvious, watu wengi wanashangaa, sio? Hao Tanzania vipi?
Nani hao?
Sasa hizo timu 7 zina qualify kwenye mashindano tofauti na hakuna hata timu moja ambayo inashindwa kwenda kushiriki. Sio? Zote zinakwenda zina compete kwenye hayo mashindano. Sasa Mzee Tenga yeye anashangaa kwamba bwana nyie mmewezaje? Sio? Mnawezaje kuyafanya haya? Sasa mtu wa level ya Mzee Tenga ukiona anajiuliza swali hilo, anajua ugumu na wepesi wa haya mambo. Umeelewa? Kwa hiyo ni mafanikio peke yake ndio yanamzungumzia vizuri Wallace Karia, na ndo kinachosababisha hauoni kama kutakuwa na ushindani mkubwa kwenye hii nafasi. Ingawa hawa competitors wengi ambao wanakuja sasa hivi of course wataongeza mvuto kwa sababu ni figures kubwa pia kwenye football ya nchi.
Football ya nchi.
Sio? Lakini Karia amefanya vya kutosha kuweza kustahili kupata nafasi nyingine.
Sawa, mimi nisaidie huruma pia.
Yeah.
Ukitoa inawezekana mafanikio ikawa ni sehemu ambayo ikakupa uhakikisho. Yaani unaweza kusema itakupa uhakikisho kwenye utaratibu wa kiuchaguzi wa jambo lolote lile, ni mafanikio. Kuna mtu tu anasema bwana, mimi nataka mabadiliko tu. Mimi mafanikio yako hayanihusu. Mimi nataka mabadiliko, yaani wewe, mimi sitaki uwepo wewe, awe mtu mwingine. Hili tu linachukua nafasi. Watu wakaamua kwa sababu bwana, mimi sawa, umepeleka timu, si timu ya taifa, vilabu tunafanya vizuri. Basi tumia mtaka mtu mwingine tu. Aje ni saizi hapa.
Sasa kwenye issue za uchaguzi watu kama hao hawawezi kukosekana. Lakini unajua mwisho wa siku wanaoshinda ni majority. Yaani kwenye demokrasia wanaoshinda ni wengi. Sio? Wanaoshinda ni wengi.
Ni wengi.
Anaweza kuwepo mtu mmoja akasema bana sawa umefanikiwa, lakini mimi nataka tu mtu mwingine.
Bwana, wewe nani?
Sio, umeelewa?
Mimi sielewi chochote.
Yes. Watu kama hao kwenye jamii ya ukubwa wa taifa kama la Tanzania, watu kama hao huwezi kuwakosa. Sio? Lakini ambacho tunakiamini kulingana pia na mafanikio ya Wallace Karia, atapata majority, sio majority ya uungwaji mkono, atapata majority ya kura. Ndo hapa tunachokizungumza. Na hii inatokana na kazi kubwa ambayo so far ameifanya kwenye mpira wa nchi hii.
Na mtu threat kuisemea hiyo kwamba mimi nataka mabadiliko, sio sisi tulioko nje, ni mtu ambaye ana dhamana ya kupiga kura.
Wale wenye mchakato yao wale.
Yeah.
Na huu mchakato, na maana wale wajumbe
Na kula mpongo si siri ya mtu.
yes, yani
Naweza mimi nikakuindozi, nikaenda pale nikakuchinja, unanijuaje?
yes, hilo tunalikubali. Kwa hiyo hiyo ije zaidi kwa wapiga kura ambao wataingia kwenye kwa wajumbe wale ndio wawe labda
Kwa wajumbe. Unasikia unakuwa na wajumbe.
Sasa wajumbe ndo watu wabaya.
thamani yao inakuwa kubwa. Kuna katika zile nafasi sita zile za kugombea, Za kanda.
Za kanda zile.
Mimi kanda namba 3. Zone 3 ilikuwa inanifaa kabisa.
Bwana
Nisingechinjiwa baharini, yes, kwa sababu
mpwa basi uchaguzi ujao jitupie mpwa wangu.
natoka pale Njombe anatajwa, Songwe, Iringa, Mbeya, Ruvuma, wasingenitoa mikono mitupu. Lakini pale yupo kaka yangu kabisa futibola huyu, kuna vitu tunashabiana sana, James Mwagama. James Mwagama, yes. Amesoma sekondari ambayo pia mimi nimekwenda nikakuta jina lake. Amekwenda kucheza Lipuli club ambayo pia nami nimepita, amecheza Majimaji club ambayo nimepita. Ni brother ambao bado mimi nina vitu, yes, na ni kocha, ni bado najifunza vitu vingi sana kwake.
Na sasa hivi ni kocha.
Kwa hiyo heri, like, yes, labda niambie kwamba ataniandaa na mimi ni nyakati zikifika.
All in all. Bwana sasa Tigana Lukinja sasa hizi na sisi tuanze kutamba. Tuna na huruma tusumbua sumbua. Mimi mpo wangu upo pale mpo wangu.
Unakokota tu ball.
Na mimi nasema nina watu. Yupo pale mpo wangu pale.
Mwakilishe mkutano mkuu kanda ya kati, kanda namba 3.
Kanda wewe utaniambia nini mimi? Bwana alikuwa ni teacher Tigana Lukinja kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Ukiandika hivyo kwa maana Tigana TZ unampata, lakini pia Wilson John Huruma mzee wa Jambia naye ukimtafuta hivyo unampata pia. Mimi ni Idi Nonga, Idi Nonga underscore, unaandika hivyo unanipata. Kubwa zaidi kwenye kick off number 1 tulikuwa tunatazama mbilinge mbilinge ama mchakato ama ambacho kipo kwa sasa ni kuelekea uchaguzi mkuu ujao wa TFF ambao unafanyika tarehe 16 ya mwezi wa 8 kule mkoani Tanga. Je, Wallace John Karia ataondoka ama ataendelea kuwepo? Ndio hiki ambacho tumekigusia kidogo, lakini mjadala mkubwa tulipewa